Kutoka mji mkuu wa kiserikali Dodoma, wiki hii kumekuwa na uwasilishwaji mbalimbali wa bajeti kutoka wizara mbalimbali, ambapo wabunge kwa nia moja wameidhinisha na palipohitajika marekebisho basi yamefanyika hivyo. Leo Ijumaa tarehe 26 kumetokea taarifa bungeni wakati wa kipindi cha maswali na majibu. Wabunge kutoka mkoa wa Lindi, Salma Kikwete kutoka jimbo la Mchinga na Zuberi Kuchauka kutoka jimbo la Liwale waliitaka serikali kueleza mkakati wa kudhibiti watumishi wa afya wanaopangiwa kwenye halmashauri lakini huondoka na kuacha maeneo hayo kubaki kuwa na upungufu wa watumishi. Sasa serikali kupitia naibu waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi ametoa kauli wakati akijibu hoja hiyo ya wabunge hao na kusema kuwa utaratibu inabidi ufuate, akisema kuwa mtumishi anapaswa adumu katika kituo cha kazi alichopangiwa kwa angalau miaka 3 mara baada ya kupata ajira. Ndejembi bwana ametoa agizo hilo wakati wa kipindi cha maswali na majibu baada ya wabunge kutoka mkoa ya Lindi kuuliza maswali hayo. Hata hivyo, naibu waziri huyu amesisitiza watakaopata ajira zilizotangazwa hivi karibuni watadhibitiwa kupitia mkakati huo pia. Kwa hivyo serikali kupitia ukurugenzi wa halmashauri kote nchini imewaagiza kutoidhinisha maombi ya kuhama yanayowasilishwa na watumishi wapya wanaopangiwa vituo vyao vya kazi katika maeneo mbalimbali nchini. Na nikinukuu maneno ya naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi leo akiwa bungeni amesema mtumishi anapopangiwa kituo chake cha kazi hapaswi kuhama, hasa katika kipindi cha probation, yani matazamio. Na waagiza wakurugenzi kutoidhinisha maombi hayo ya kuhama chini ya muda huo, amesema Ndejembi leo bungeni wakati akijibu maswali ya wabunge kutoka mkoa wa Lindi. Kwa hivyo kuhama kituo cha kazi mpaka ukae miaka 3 kituo ulichopangiwa. Hivyo waajiriwa wote wanaotarajiwa kupata ajira, kwa sababu serikali imeshaweka mazingira thabiti ya kutoa ajira kwa watu ambao wamekwisha kutuma maombi yao, watatakiwa kukaa takriban miaka 3 katika vituo vyao vya kazi ili kuweza kukidhi mahitaji na matakwa ya serikali kama wizara inavyotaka. Asante mtazamaji wa Tupo Media, mimi naitwa Willy Marushwa. Endelea kusubscribe, kucomment na ikikupendeza unaweza ukashare, lakini pia tunahitaji comment yako kwa kile ambacho umekisikia hapa. Asante.